Je, uliwahi kujiuliza juu ya sherehe za mwaka mpya, asili yake pia? Mwaka mpya ni sherehe maalum sana duniani. Labda kila mtu angependa kujua jinsi ambavyo maadhimisho haya yalivyoanza, asili yake na kila kitu juu ya hii kitu mwaka mpya. Haya, hebu nikufahamishe kidogo muhtasari wa hii mambo. Mwanzo wa mwaka mpya ulianza wakati wa enzi za wafalme, tena wafalme mbalimbali wa Kirumi. Wao walifikiria kuazimisha siku maalum ambayo lazima isadifiane na siku ya mwanzo wa mwisho wa mwaka. Mwanzo kabisa, sherehe za mwaka mpya zilishuhudiwa kwa mara ya kwanza huko Mesopotamia karibu miaka 2000 iliyopita. Ilisherehekewa na Wamisri, Waajemi na Wafoeniki katika zama za Equinox katikati ya mwezi Machi, ihali Wayunani wakisherekea katika kipindi cha majira ya baridi. Kalenda ya kale ya mwaka. Maadhimisho ya kwanza ya sherehe ya mwaka ambayo ni mwaka mpya yalishuhudiwa huko Mesopotamia karibu miaka 2000 iliyopita. Ilisherekewa na Wamisri, Waajemi, Wafoeniki katika zama za ekonomiki kama nilivyosema huko juu. Katika kipindi hicho ilikuwa ni katikati ya mwezi Machi, ihali Wayunani wao wakisherekea katika kipindi cha majira ya baridi. Kwa mujibu wa kalenda ya kale ya Kirumi, mwaka mpya uliangukia Machi 1. Kalenda hii ilikuwa na miezi 10 tu na Machi ilikuwa mwezi wa kwanza kwa mwaka mzima. Kalenda hii asili yake ni mzunguko wa mwezi, ikianzia majira ya kuchipukia na kumalizia na majira ya vuli. Kuingizwa miezi miwili katika kalenda kulianzia wapi? Kulitokea wapi? Ni Numa Pompilius, mfalme wa pili wa Roma, ndiye aliyeugawa mwaka katika miezi 12 ya mzunguko wa jua na kuongeza miezi Januari na Februari. Kwa mwaka mpya ukabadilishwa na kuwa Januari. Kutokana na mwezi huo kusadifu mwanzo wa miaka kiraia katika Roma. Katika jambo hili halikukubaliwa kikamilifu na watu wa Roma na waliendelea kuadhimisha mwezi wa Machi. Januari 1, tarehe rasmi ya tarehe ya mwaka mpya. Kaisari wa Roma Juliasi Kaisari alitangaza rasmi kuwa Januari 1 ndiyo mwaka mpya mnamo mwaka 46 BC. Warumi walikuwa wakimwabudu mungu Janusi ambaye alikuwa na nyuso mbili, moja ikiangalia mbele na nyingine ikiangalia nyuma. Mwezi wa Januari ulipewa jina la mungu huyo wa Kirumi na kumpa Kaisari wazo la kuanzisha Januari kama mlango wa mwaka mpya. Inasemekana kuwa Kaisari alisherehekea Januari 1 kama mwaka mpya kwa kuyaamuru majeshi ya mapinduzi ya Wayahudi kurudi nyuma. Watu wakaanza maadhimisho ya mwaka mpya Januari 1. Baada ya miaka mingi waliadhimisha mwanzo wa mwaka kwa kuzirejesha sheria za zamani kabla ya amani kuenea. Watu wakajua kuwa Januari ndiyo mwezi wa kwanza katika mwaka, na utamaduni wa aina hii wa kufuata kalenda ya Julian. Kuifuata tarehe ya Kirumi mwaka mpya ulianzia wapi? Katika kipindi cha zama za kati, sikukuu za kipagani zilipewa umuhimu mkubwa. Kwa Machi 25 ilitangazwa kama mwanzo wa mwaka mpya. Machi 25 iliitwa kuwa ni siku ya biashara, yaani siku ya kupashwa habari Bikira Maria na Gabrieli kwamba atamzaa Yesu Kristo.
Baadaye mfalme wa Uingereza alitangaza kuwa tarehe 25 Disemba, yaani siku aliyozaliwa Yesu Kristo, lazima iazimishwe kama mwaka mpya. Kalenda ya Kigregori. Takriban miaka 500 baadaye, Papa Gregori alipiga marufuku kalenda ya zamani ya Juliana na kuanzisha kalenda ya Gregori ambayo ilijumuisha mwaka mrefu wenye siku 366 ambao mwezi wa Februari unakuwa na siku 29, leap year, baada ya kila miaka 4 ili kudumisha uwiano kati ya msimu na kalenda. Hatimaye mnamo mwaka 1582 kalenda ya Gregori ilianzishwa kusherehekea mwaka mpya katika siku ya kwanza ya Januari. Na hiyo ndiyo historia fupi ya mwaka mpya. Mimi ni Petro Kanoni wa hapa Kanoni The Great Media. Still watch it.